E bwana ye, mambo vipi? Hii ni moja ya updates ama ya habari ambapo ni moto ambapo inatambaa kwa street za entertainment ya Tanzania. Hii ni maneno ambapo inatokea pale Konde Gang Worldwide. Niseme kimenuka, kimeumana. Pale ambapo tuliona Harmonize ndani ya birthday ya mtoto wa Marioo pamoja na Paula akifurahia penzi lake na Kajala. Upande mwingine kimeumana. Kijana Ibraah ameweza kufunguka mengi kwa Insta story yake. Kijana Ibraah alianza na kusema eti, ta hili mimi limenishinda, narudi kwenu wa Tanzania. Mzee Konde anataka nimlipe 1 billion. Mimi tangu nianze muziki sijawahi hata kuingiza hata robo ya 1 billion. Kwa itakaye mpendeza, hata ukiwa na jero buku nisaidieni. Wangu mimi sitaki kubishana na Mzee Konde, ila hili swala la kulipia 1 billion linaninyima usingizi. Hofu yangu pia ni kipaji changu kupotea na sina kazi nyingine. Kwa yote atakayejaliwa chochote, lipa namba hii hapa. Akaongeza kopa mbili ya alama ya kuomba, bendera ya Tanzania pamoja na kopa moja ya upendo, yani ya moyo. Ta. E bwana, kijana Ibraah ameweza kufunguka mengi, sio haya peke yake maana kuna mengi ambapo ameweza kufunguka, lakini tafadhali nataka nikukumbushe kuona kama kweli ulifinya subscribe na kuweza kujumlisha hiyo alama ya kengele kwa kupokea habari zetu zaidi. Asanteni sana. E bwana, as I told you, kijana Ibraah ameweza kufunguka mengi zaidi. Aliendelea na kuandika mengi kwa Insta story yake akisema eti sio mbaya kukubali kuwa mimi ni kijana niliyetokea kwenye familia ya kimaskini na hili limenikuta, sina budi kulileta kwenu, maana pia ninachoamini nisingefika hapa bila nyinyi mashabiki zangu na wadau mbalimbali katika sanaa na nje ya tasnia. Naombeni msaada kwa yote ameona anacho cha kunisaidia. Ta. Watu wangu wanasema kipindi jambo linakuzidi kwenye kichwa ni lazima ulitoe nje. Kijana Ibraah ameona hili jambo si jambo la kawaida ambapo anaweza ficha kwa moyo wake, akaamua kuambia mashabiki waweze kumsaidia. Kiufupi anaomba msaada, maana ni jambo ngumu. Hiyo ni hela nyingi sana, 1 billion TZ ni hela nyingi. Ye mwenyewe anasimama na kusema tangu aanze career yake ya muziki hajaingiza hiyo 1 billion. Sasa upate Mzee Konde anamlipisha 1 billion. Maisha haiko balance. Unapata za kipindi mwingine anakula mkate, mwingine tu anapanua mdomo amekosa hata unga yenyewe. So hiyo ndio neno ambapo naona inatendeka pale Konde Gang Worldwide. Kipindi Harmonize anakula bata pale kwa birthday ya mtoto wa Marioo pamoja na Paula akiwa na mpenzi wake Kajala. Upande mwingine kijana Ibraah anateseka, yani ana mawazo kadhaa, anajifikiria jinsi anafaa kulipa 1 billion ndiyo aweze kuachiliwa, yani atoke pale kwa hiyo lebo ya Konde Gang Worldwide. Wanenaji waliwahi sema ni kweli huwezi choma nyumba na ufiche moshi. So hili ni neno ambapo limeipuka na likarudisha mambo mengine pale Konde Gang Worldwide. Maana muda sio mrefu Harmonize kwa interview aliweza kufunguka na kusema yeye na kijana Ibraah wanapanga kuachilia mambo mazuri. Lakini upande mwingine Ibraah ndio huyo anaandika kwa Insta story jinsi anapitia magumu, mambo ni mengi. Na tuliona wasanii kibao ambapo walitoka pale Konde Gang Worldwide, kina Anjella na wasanii kibao ambapo waliweza kutoka kwa hii lebo ya Konde Gang Worldwide, wakisimulia kuwa wakihitaji hela kuna jinsi ambapo wanakaziwa, wapewe hela kwa wakati, wapewe matumizi yao kwa wakati. So wengi walitoka kwa hii lebo. So imefika pale ambapo pia kijana Ibraah ambapo alikuwa amebaki pale kwa lebo, amejitoa, amejiondoa, ameanza kuandika jinsi analipishwa pesa mingi, 1 billion TZ, hiyo ni pesa mingi. Sidhani kama kuna mtu ambapo anaweza afford direct. So kijana ameamua afunguke na aambie mashabiki zake waweze kumsaidia kidogo, chochote ambapo mtu anajaliwa nacho aweze kumsaidia ili aweze kulipa Harmonize aweze kutoka pale kwa ile nyumba. So niseme poleni sana kwa kijana huyu, maana Ibraah ni moja wa kijana ambapo in East Africa wana vipaji vikubwa, wanafanya music ambapo kila pahali inasikika. Ni kijana ambapo apo na talent, niseme hivyo. So nataka nimwambie Ibraah popote ambapo upo, everything can be fine.
Mwanetu, inshallah ni lazima mwanaume apitie magumu, so hiyo ni jambo la kawaida kulipishwa hela nyingi ila uweze kujipata. Ya. Na nitoe shukrani sana kwa wewe ambapo umekuwa nasi tangu mwanzo mpaka sasa hivi. Mwenyezi Mungu aweze kubariki.